Ndugu waandishi wa habari, tupo hapa leo kwa jambo moja rasmi, kukabidhi vifaa vya michezo kwa ndugu zetu, marafiki zetu wa timu za mpira wa miguu kutoka kijiji cha Migelegele, wilaya ya Kilwa, mkoa wa Lindi. Kwa nini kijiji cha Migelegele? Kwa sababu WMI Company Limited inafanya uwekezaji mkubwa wa zao la ufuta kwa kutumia teknolojia ya kisasa kutoka nchini Israeli. Kwa hiyo wao kama wadau wa uwekezaji huu walichukua jukumu kubwa na gumu la kutupa ardhi ya kwao kijijini kwao pale hekta 5,000 itumike kwa ajili ya uwekezaji, hata kama zitalipwa fidia kwa wale ambao uwekezaji utawakuta kwenye maeneo yao, lakini ule uamuzi tu wa kwamba uwekezaji ufanyikie kwetu, hao watu wanatutakia mema sisi WMI, wanakitakia mema kijiji chao na wanaitakia mema nchi ya Tanzania, ambapo Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kutafuta wawekezaji. Wao wangeamua kukwamisha uwekezaji jijini kwao, inawezekana usingefanyika Tanzania, lakini walikubali. Sasa moja ya jukumu tulilokubaliana siku ile ya mkutano wa kijiji pale kwamba wana timu zao za mpira wa miguu waliomba tuwasaidie vifaa vya michezo, na kwa sababu sisi WMI miongoni mwa shughuli zetu ni kusapoti taasisi za kimichezo, na ndio maana hapa kwenye redio tuna ligi inaitwa Wapo Media Cup, tuna vipindi vya michezo vya TV na redio. Kwa hiyo walipotugusia swala hilo tuliona sisi ni swala muhimu na liko kwenye uwezo wetu. Kwa hiyo kwanza tuliwaambia tutamuita mwakilishi wao wa timu zote za kijiji, tumkabidhi jezi. Ndio shughuli hii itakayofanyika leo hapa dakika chache zijazo, tutamkabidhi vifaa vyake vya michezo. Pili, tutampa maagizo akaenda kule akaratibu tuanzishe ligi. Kwenye ligi hiyo watachagua wao jina, lakini sisi lazima tutokee mwanzo au mwisho, ikiwa combination kwamba WMI Migelegele Cup, maamuzi yao, lakini lazima wao kama kijiji jina litoke na sisi kama wawekezaji jina litoke ili tusonge mbele, na wao watasimamia tu hiyo ligi, sisi tutaiwezesha. Zawadi kama itachezwa home and away, sisi tuta contribute gharama ndogo tu ya usafiri, watachanga, sisi tutatopu hapo ili wafanikishe. Na siku ya fainali nafikiri sisi ndo tutaenda kukabidhi hizo zawadi. Sijajua kama nitaenda mimi au ataenda na mheshimiwa mwenyewe, lakini na nyinyi kama waandishi tutapeleka timu kule ya waandishi, kwamba kila kinachofanyika kule tunataka kiripotiwe kwenye TV, kwenye redio, kwenye gazeti, sababu tunafungua milango ya mahusiano mema. Hakuna uwekezaji wote utakaofanikiwa utapomtoa mwenyeji kwenye uwekezaji, haupo duniani. Wenyeji ndio wenye mradi, mwekezaji anakuja na hela tu. Ukishaweka mitambo yako pale, ukishajenga majengo yako pale, mwenyeji ndo mlinzi namba moja. Mlinzi mwenye bunduki ni mlinzi namba mbili. Sababu mwenyeji ndo atakwambia bwana, hapa kuna tabia hii, tabia hii. Wewe mlinzi unachukua Dar es Salaam hawezi kujua hiyo tabia. Kwa hiyo tumefundishwa na waliowekeza miradi mikubwa kwamba huwezi kumweka pembeni mwenyeji wa hilo eneo kwenye uwekezaji. Kwa hiyo mradi ni wa kwao, sisi ni watekelezaji. Maana ukifa hasara kwa kijiji, mwekezaji atahamisha mitambo, atapeleka Newala, atapeleka wapi? Kwa hiyo ndio maana tumeanza mapema mahusiano mema. Baada ya hayo nimtambulishe na nimkaribishe huyu mheshimiwa. Mimi ni mkurugenzi wa WMI, jukumu langu ni kutambulisha hii tafrija. Nimeshatambulisha. Sasa mkono wangu wa kulia kuna mheshimiwa atazungumza kidogo, na mkono wangu wa kushoto kuna mheshimiwa atazungumza kidogo. Lakini mgeni rasmi leo ni huyu wa mkono wa kulia, inabidi yeye awe wa mwisho. Kwa hiyo nimkaribishe coordinator.
Ndugu zangu waandishi wa habari, mimi kama coordinator wa hii kampeni ambayo tumeanzisha katika kijiji cha Migelegele, kazi yangu kubwa mimi ni kuhakikisha ahadi zote zinazotolewa na Mheshimiwa Profesa Sylvester Gamanywa zinakamilika.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuchochea. Huyu bwana alisimama kwenye mkutano akaeleza tunaomba sapoti ya jezi na mipira, na mimi nikamhakikishia basi tukitoka Dodoma nitahakikisha unakuja mwenyewe kuchagua. Kumbuka hii ametoka Kilwa kuja mwenyewe, hatujaenda kumnunulia, ameenda mwenyewe kuchagua kile anachokipenda. Kwa hiyo kazi yangu mimi kubwa ni kuhakikisha zile ahadi ambazo Mheshimiwa Profesa Sylvester Gamanywa amezitoa kwa wanamigelegele zinatimia. Na moja ya ahadi ambazo alihakikisha kwamba zitafanyika kwa haraka sana ni jezi, mipira pamoja na filimbi na vitu vingine, na nimefanya kwa sehemu yangu na mzee ametimiza ahadi. Kwa hiyo mimi sina mengi, mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba ahadi alizoziahidi mzee zinatimia. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni.
Ndugu zangu wanahabari, mimi kwa jina naitwa Ahmad Gogo, natokea kijiji cha Migelegele, wilaya ya Kilwa. Niko hapa kupokea ahadi ya mwekezaji ambao walikuwa wamefika kwenye kijiji chetu. Walikuwa wameomba kuwekeza kwenye eneo lile, lakini na sisi kwa moyo wote, kwa imani yetu kwao, tuliamua kwamba tuwakubalie. Baada ya wao barua yao kusomwa, tuliona kuna mengi ambayo na sisi yatatunufaisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna imani sana na hii kampuni, na miongoni mwa ahadi ambazo wao walikuwa wamezitoa ilikuwa kwenye kipengele cha michezo. Niliomba mimi kwamba hapa pana timu mbalimbali za vijana wana vipaji, changamoto kubwa ni vifaa. Kwa hiyo niliomba mheshimiwa atusaidie vifaa, tupate jezi, mipira, filimbi, ili vijana wale wenye vipaji, mtu mwenye kipaji chake basi aweze kuonesha ili tuweze kufika mbali zaidi. Kwa hiyo niliitwa nije kupokea hivyo vifaa na nimekuja siku ya jana. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba vifaa vyote ambavyo tulikuwa tumeviomba vimefanikishwa, tumevipata na nimevipokea. Kwa hiyo tunaishukuru sana kampuni ya WMI kwa kutimiza ahadi hii, na tunaendelea kuombea Mwenyezi Mungu kila wanalokusudia kulifanya lifanikiwe.
Amen.
Ili na sisi tupate maendeleo. Kikubwa sisi tunaimba ni maendeleo. Kwa hiyo hiki kilichofanywa ni cha kwanza. Tunaendelea kuombea dua kila wanachokipanga kifanikiwe na sisi tufike mbali zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana. Namshukuru mheshimiwa hapa ambao wamenikaribisha, nimepata mapokeo mazuri toka jana mpaka leo, najisikia niko na amani kabisa kama niko nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa ushirikiano wote ambao wameutoa kwangu. Utaratibu, tuliomba vifaa kwanza tuvipate ili tuweze kuandaa ligi. Na ligi kwa sababu vijana wapo, timu zipo, tutatengeneza ligi ambayo mimi ndio nitakuwa mratibu wa ile ligi, nitaisimamia kwa kushirikiana na viongozi wangu hapa. Kwa hiyo mimi nafikiri na imani vijana wataenjoy, watafurahi na watacheza mpira.
Na kupitia ligi hiyo una yaani mipango yako au mikakati unataraji kwamba kuona nini kinafanyika kwenye mashindano hayo ambayo unataraji kuyafanya?
Kupitia ligi hiyo. Yaani kupitia ligi hiyo ni kikubwa kwanza kutengeneza uhusiano mzuri baina ya timu mbalimbali, lakini pia uhusiano, kuweka uhusiano wa karibu baina ya kijiji na mwekezaji. Kwa sababu kadri tunavyokuwa tunashirikiana kwenye mambo kama haya, tutakapokuwa tumeshirikiana kwenye ligi, walivyo tusupport kama hivi, na pindi hata baadaye watakapokuja kwenye kutoa zawadi, ule ukaribu na mahusiano baina ya kijiji na mwekezaji utazidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo ni kukuza undugu, kukuza umoja pamoja na mshikamano. Hilo ndio kubwa ambalo sisi tunaona tunalikusudia.
Mkono.
Mkono.
Mpira.
Jezi ziko nyingi jezi.
Tubadilishe, yes, tubadilishe rangi.
Mpira.
Mpira na fungu la jezi. Na jezi nyingine nyeusi, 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 nyeusi.
Zipo nyingi, kuna hii, kuna hii.
Hizi zingine zishuka kwa mafungu.
Shika hapo leo inyanyuke. Mkono.
Hizi shika hizi hapo. Kabisa.
Mpira. Na mpira inatosha. Jezi zinatosha.
Mpira ni njano.
Ana rangi pia sijaipata sawa ile.
Hii rangi yangu hii bwana.
Hiyo tuweke mpira juu.
Hii rangi yangu lazima mtambulishe. Natosha.
Tupate picha ya pamoja.
Kila mtu anashika.
Sasa mmoja kila mmoja akishika jezi nyingine
Moja jezi nyingine mpira.
Nafikiri kwa sababu jezi ziko rangi tofauti, kila mmoja anyoshe moja. Kila mmoja anyoshe moja na kila mmoja anyoshe ambayo imefunguliwa.
Iliyofunguliwa
Ya, mmoja atashika nyeusi, mmoja atashika t-shirt.
T-shirt.
Au mheshimiwa unataka kijani?
Njano hiyo.
Sio sasa hivi hiyo t-shirt. Hii okay, hiyo.
Natosha.